Vikao vyake baada ya mmoja wa bunge kugundulika kuwa na virusi vya K0R0NA.
Visa vya athiriwa wa K0R0NA vyazidi kuongezeka nchini Kenya hadi 281 huku serikali ikiwasisitizia raia kulichukua janga la K0R0NA kwa uzingativu mzito.
It is not a Nairobi disease. It is not a stranger's disease. It is something in your neighborhood. It is something that is being carried by a brother, a sister, and therefore it is just to emphasize the need for social distancing and the need to be just careful.
Zaidi ya watu milioni 2.4 waambukizwa virusi vya K0R0NA ulimwenguni na zaidi ya 165,000 wamefariki dunia, huku nchi kadhaa zikianza kulegeza masharti yanayolenga kudhibiti kuenea kwa virusi hivi vya K0R0NA.
Kuvira wanduku wanetwacha, Mungu awapokele. Ni mateso, ni magumu inetufikia sisi wote. Ile magumu ni magumu juu ya changement climatique. Imamvula iko na kuya, wanakata mamichi.
Na idadi ya watu waliofariki dunia katika mafuriko kutokana na mvua kubwa inayonyesha katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yapindukia watu 40 huku wengine wakiwa hawajulikani waliko.
Kwanza ni habari kuu za dunia. Mimi ni Fatma Abdullah. Hii leo Jumatatu, mamilioni ya watu nchini India wameanza kuruhusiwa kwenda kazini huku serikali kuu ikianza kulegeza masharti yaliyowekwa majuma kadhaa yaliyopita kama njia ya kuzuia maambukizi ya COVID-19. Katika baadhi ya majimbo, wakulima na wafanyakazi wa mashambani sasa wanaweza kurudi katika shughuli zao za kawaida, wakati ambapo India imeanza kushuhudia uhaba wa chakula. Na watu wanaofanya kazi za mikono katika miradi ya serikali kama vile ujenzi wa barabara nao pia wanaweza kurudi kazini, ingawa hali ni tofauti kutoka jimbo moja hadi nyingine, lakini kiujumla kuna afueni kubwa nchini India. Mataifa kadhaa ya barani Afrika yameshuhudia ongezeko kubwa la idadi ya watu walioambukizwa virusi vya K0R0NA. Nchi zilizoandikisha idadi kubwa ya maambukizi ni Djibouti, ambapo siku ya Jumapili peke yake kulitangazwa wagonjwa wapya 114, huku Afrika Kusini nayo ikiwa na maambukizi mapya 370. Wakati huo huo, kuna baadhi ya nchi ambazo zimeanza kulegeza amri ya kutotembea. Pumza Filani ametuandalia taarifa ifuatayo kutoka mjini Johannesburg.
Mji wa pwani wa Durban umekuwa kitovu cha maambukizi ya virusi vya K0R0NA nchini Afrika Kusini katika jimbo la KwaZulu Natal. Makumi ya wafanyakazi wa afya hapa wameambukizwa virusi hivi. Maafisa mjini Durban wameweka mkazo watu kukaa ndani na kuongeza kwamba kwa watakaokutwa na virusi hivyo hawataruhusiwa kujitenga wenyewe, bali watapelekwa sehemu maalumu na zenye vifaa muhimu. Nchi ya Afrika Kusini inaingia wiki yake ya nne ya zuio la watu kutoka nje. Nchi jirani ya Zimbabwe siku ya Jumapili ilitangaza wiki mbili za ziada za watu kukaa ndani. Wakati huo huo, huko Afrika Magharibi, rais wa nchi ya Ghana Nana Akufo-Addo ameongeza siku za kukaa ndani katika miji mikubwa miwili ikiwemo mji mkuu Accra. Katika hotuba yake ya televisheni alisema watu hawachukulii kama kukaa ndani ni muhimu. Ghana imerekodi zaidi ya visa 1,000 mpaka sasa. Mipaka yote ya nchi hii imefungwa huku zuio la mikusanyiko ya watu zaidi ya 50 likiendelea.
Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Iran imeanza kulegeza sheria ya kupinga marufuku safari za magari pamoja na watu kutoka jimbo moja hadi lingine, huku taifa hilo likiendelea na hatua za kuondoa pole pole vikwazo vilivyowekwa kama njia ya kukabiliana na kusambaa kwa virusi vya K0R0NA. Wakuu wa serikali pia wameruhusu maduka ya jumla pamoja na masoko kufunguliwa tena, lakini biashara nyingine ambayo huenda ikasababisha misongamano ya watu kama vile migahawa na masoko ya wazi bado zitafungwa. Shule pamoja na vyuo vyote vikuu vile vile vimesalia kufungwa. Hata hivyo, wataalamu wa afya nchini humo wamekosoa hatua hiyo ya serikali ya kulegeza vikwazo, wakioji kwamba huenda ikasababisha mlipuko mapya ya virusi vya COVID-19. Rwanda imeongeza siku 11 zaidi ya muda kutoka nyumbani katika kudhibiti maambukizi ya virusi vya K0R0NA, huku ikiwashurutisha wananchi wote kuvaa barakoa wakati wa kutoka nje. Wizara ya Afya ya Rwanda imesema kipindi cha nyongeza kitasaidia kuchunguza zaidi hali ya maambukizi ilivyo nje ya mji wa Kigali, ambapo watapimwa watu zaidi ya 4,000. Hadi sasa Rwanda ina watu 147 walioambukizwa virusi vya K0R0NA, miongoni mwao 76 wameripotiwa kupona. Wakati huo huo, serikali ya Rwanda imetoa amri kwamba kuanzia hii leo Jumatatu watu nchini humo watahitajika kuvaa barakoa. Mwandishi wetu Yves Bucyana ana maelezo zaidi.
Akifafanua uamuzi wa serikali kuongeza kwa siku 11 zaidi kipindi cha kutotoka nje, waziri wa afya Dr. Daniel Ngamije amesema licha ya kwamba idadi ya maambukizi imepungua ikilinganishwa na awali, lakini bado maambukizi yapo na nguvu zaidi wanataka kuzielekeza mikoani.
Ubwandu mu mujyi wa Kigali, abantu batandukanye tugenda tubona abenshi nabo twagiye duhuza banduye banduye, hanyuma mu kubabaza tukamenya aho bahuye nabo.
Bado kuna maambukizi katika baadhi ya sehemu za jiji la Kigali. Bado tunawagundua watu ambao walikutana na wagonjwa wa awali. Kuhusu nje ya Kigali, mara hii tunashuka mikoani ambapo tutapima watu 4,500.
Uyu munsi wa none tubona yuko abarwayi bagenda bagabanuka duhereye ku 4,500.
Waziri amesema kwamba kuvaa barakoa kwa kila mtu anayeruhusiwa kutoka nje ya nyumba yake ni kitu cha lazima kuanzia leo kama njia ya kuzuia kuambukizana. Hatua hiyo tayari imeanza kutekelezwa. Serikali imeagiza viwanda kadhaa vya nguo kuanza kutengeneza barakoa ili ziweze kupatikana kwa wingi na kwa bei ambayo kila mwananchi anaweza kumudu.
Na hatimaye kwa mara ya kwanza tangu shirika la afya duniani WHO kutangaza COVID-19 kama janga la kimataifa, idadi ya kila siku ya watu wanaofariki kutokana na ugonjwa huo nchini Hispania imepungua na kufikia vifo chini ya 400 kwa siku moja. Kwa siku ya pili sasa mfululizo, idadi hiyo ya watu wanaofariki huko Hispania imekuwa ikipungua. Hata hivyo, jumla ya watu waliofariki nchini humo kutokana na COVID-19 imefikia watu zaidi ya 20,000. Vile vile uchumi wa Hispania inaripotiwa kudorora kwa asilimia 12. Hii ni kutokana na athari za virusi vya korona. Hii ni BBC.
Naam, taarifa ya habari za dunia imesomwa na Fatma Abdalla. Unasikiliza matangazo ya Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC kikutangazia kwenye FM, radio wa shirika na internet katika bbcswahili.com. Pia unaweza kuchangia ile utakayosikia kupitia ukurasa wetu wa Facebook, andika tafuta BBC Swahili. Leo tunaangazia kwa kina swala la visa vya unyanyasaji wa kijinsia na ghasia miongoni mwa wanafamilia vinavyoripotiwa kuongezeka wakati huu wa janga la korona, huku watu wengi wakilazimika kusalia majumbani katika mataifa mengi kama sehemu ya hatua zilizochukuliwa na serikali kudhibiti kusambaa kwa maradhi ya COVID-19. Mgeni wetu hii leo kutuchambulia haya ni Bi Mildred Machio ambaye ni afisa wa shirika la Equality Now. Tutaungana naye hapo baadaye, lakini hivi sasa na kupeleka moja kwa moja hadi kwa mwenzangu Skola Kisanga akiwa studio za Dar es Salaam. Mimi ni Caro Robi.
Shukrani sana Caro Robi. Karibu msikilizaji, lakini kwanza nakuambia korona ipo, tafadhali tuweze kuchukua tahadhari na kuzingatia yale yote ambayo tunaelekezwa na wataalamu wa afya. Tuanzie nchini Tanzania ambapo bunge la taifa hilo leo hii limeweza kusitisha na kuthibitisha kwamba mmoja wa bunge wake wameambukizwa virusi vya korona. Taarifa hiyo ilitolewa na naibu spika wa bunge Bi Tulia Ackson bila kutaja jina la mbunge huyo. Na hivi sasa tunaungana na mwandishi wetu Abubakar Famau akiwa kule mjini Dodoma akiwa na taarifa zaidi za kusitishwa kwa vikao vya bunge, lakini na hili ambalo limetangazwa. Abubakar Famau, habari za hapo Dodoma?
Njema kabisa, Skola, habari za Dar es Salaam?
Tunaendelea kuchukua tahadhari, tunavaa barakoa. Nimeweka pembeni tu kwa sababu niko studioni, lakini nikitoka basi naibandika. Taarifa hii imepokelewa vipi pengine na wabunge wengine hapo mjini Dodoma?
Hii taarifa Skola imepokelewa kwa mshtuko kidogo, kwa sababu kweli taarifa za kuwepo kwa ugonjwa wa korona zilikuwepo, lakini sasa hivi wabunge wameona kwamba zimesogea karibu zaidi kwa wao. Kwa sababu hasa baada ya kusikia kwamba mwenzao amepata maambukizi ya ugonjwa huo, na hii pengine itaongeza ile shinikizo kutoka kwa wabunge wengine ambapo awali walikuwa wanataka sana wabunge wote wafanyiwe vipimo. Kwa hiyo baada ya kutokea kwa taarifa hii ambayo ameitoa mwenyewe au ameisema naibu spika Dr. Tulia Ackson pale bungeni, pengine itaweza kuchukuliwa hatua, lakini tumsikize mwenyewe alivyokuwa anaitangaza taarifa hiyo.
Waheshimiwa Wabunge, kama mnavyofahamu, kwa muda sasa tumekuwa tukichukua jitihada mbalimbali za kujiwekea tahadhari dhidi ya maambukizi ya ugonjwa wa korona, yani COVID-19 hapa bungeni. Pamoja na jitihada hizi, tumepata taarifa kuwa mmoja wetu tayari amepata maambukizi. Hata hivyo, waheshimiwa wabunge, Mheshimiwa Spika anapenda kuwataarifu kwamba mgonjwa huyo anaendelea vizuri na serikali inaendelea kumwangalia na kumpatia matibabu stahiki. Kwa maelezo ya mbunge huyo ni kwamba alisafiri kwenda Dar es Salaam siku za karibuni na aliporejea kuanzia Jumatano wiki iliyopita alianza kujisikia dalili kama zilivyotangazwa na wataalamu wetu kuhusu virusi hivi vya korona, Na baadaye ikathibitishwa kwamba amepata maambukizi ya virusi vya K0R0NA.
Ni Tulia Ackson, naibu spika wa bunge la Tanzania, akitangaza kuthibitishwa kwa mbunge mmoja bunge lake kuambukizwa virusi vya K0R0NA. Na bado ni naye mwenzangu Abubakar Famau ambaye yuko kule mjini Dodoma. Lakini pia leo kumekuwa kuna taarifa za kufariki kwa mbunge nchini Tanzania Famau. Kifo chake hiki kimeelezwa kimesababishwa na nini? Kwa sababu yapo mengi pia ambayo yanazungumzwa katika mitandao ya kijamii nchini Tanzania.
Naam, ni sahihi kabisa. Imekuwa ni siku ya simanzi kwa bunge leo, hasa pia baada ya kusikia taarifa za kifo cha Dr. Gertrude Lwakatare ambaye ni mchungaji. Na kama ulivyosema hapo awali Skola, kwamba taarifa nyingi zimekuwa zikizagaa katika mitandao akinasibishwa labda kifo chake na ugonjwa wa K0R0NA, lakini familia yake mpaka sasa hivi haijathibitisha hilo, na kikubwa ni kwamba inasema alikuwa tu ana matatizo ya blood pressure, matatizo ya shinikizo la damu na magonjwa mengine hayo, lakini haikuwepo kabisa, haikuhusishwa kabisa na ugonjwa wa K0R0NA. Ingawa hivi sasa kila anayepoteza maisha basi watu tayari katika mitandao ya kijamii wanaipeleka mbele mbele haraka haraka kuinasibisha na huko, lakini familia imekana hilo na haijathibitisha kabisa.
Lakini tuangalie swala la tahadhari watu wanazozichukua. Mjini Dar es Salaam kumekuwa kuna agizo wakazi wa huo wakitakiwa kila mmoja anapotaka kutoka aidha kwenda kwenye manunuzi ama kutoka nje kuweza kuvaa barakoa. Wamelipokea vipi na linatekelezeka?
Naam, sahihi kabisa Skola. Dar es Salaam inaonekana nchini Tanzania imekuwa kama ni kitovu sasa hivi cha maambukizi ya ugonjwa huu wa K0R0NA. Hata unamsikia naibu spika alivyosema kwamba yule mbunge alitoka Dar es Salaam ndio alipokuja akawa anasikia dalili hizo. Kwa hiyo kumekuwa na jitihada za makusudi jijini Dar es Salaam kuhakikisha kwamba watu wote wanaotoka, wanaokwenda nje, wanaokwenda kufanya shughuli zao wanavaa barakoa, na shinikizo hilo ama shuruti hiyo imewekwa kuanzia leo Jumatatu. Na tulizungumza na baadhi ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam kuona ni namna gani agizo hilo limeweza kufanya kazi. Tupate kuwasikia kidogo baadhi ya wakazi wa Dar es Salaam.
Kwa Dar es Salaam agizo la uvaaji barakoa linazingatiwa kwa kiasi kikubwa sana, na watu wamekuwa wakizivaa hizi barakoa mara kwa mara, na hata ukitoka barabarani unapishana na watu, katika watu 10 unaweza kukuta mmoja ndo ambaye hajavaa barakoa. Lakini swala la msingi ni kwa namna gani unatumia hizi barakoa. Naona wataalamu wamesema kwamba barakoa moja inatakiwa ivaliwe kwa muda wa masaa yasiyozidi 4, lakini kwa watu wananchi wa kawaida naona barakoa moja inavaliwa siku nzima, kitu ambacho si sahihi. Nadhani kwa bado elimu ya kutosha juu ya uvaaji wa barakoa ama juu ya matumizi ya barakoa inabidi itolewe. Kuna swala jingine la hawa mafundi wanaoshona nguo kutengeneza hizi barakoa zao kutumia vitambaa vya kawaida tu, sidhani kama kiafya ni sahihi kabisa. Sasa nadhani hilo nao pia lingetolewa ufafanuzi ama lingetolewa utaratibu, ni barakoa za namna gani zinatakiwa kuvaliwa na mtu wa kawaida na ni barakoa zipi zinazovaliwa na madaktari.
Kwanza tumeona kuna watu wanajifunga vitambaa vyepesi tu, wamejifunga, wametengeneza, wamejifunga mdomoni, lakini pia naona watu wanavaa tu barakoa bila kuwa na utaratibu maalumu. Kwa hiyo hakuna elimu sahihi kabisa ambayo inaelezea ni kwa namna gani barakoa inakukinga dhidi ya virusi vya K0R0NA.
Hai, ni taarifa yake mwandishi wetu Abubakar Famau, na hao ni wakazi wa mji wa Dar es Salaam wakielezea namna ambavyo wamepokea agizo la kila mmoja wao kutakiwa kuvaa barakoa pale anapotoka nje ama kwenda katika manunuzi. Abubakar Famau, shukrani sana na kila la heri. Tafadhali bwana, kanuni zingatia zote, K0R0NA ni hatari.
Asante sana, shukuru.
Shukrani sana.
Naam, baada ya taarifa hiyo ya Tanzania tunajiunga kidogo na mgeni wetu hii leo, tukiwa mada tunaangazia visa vya unyanyasaji wa kijinsia na ghasia miongoni mwa wanafamilia zikiripotiwa kwamba kuongezeka wakati huu wa janga la K0R0NA, huku watu wengi wakilazimika kusalia majumbani katika mataifa mengi kama sehemu ya hatua zilizochukuliwa na serikali kudhibiti kusambaa kwa maradhi ya COVID-19. Wanawake na watoto wanatajwa kuwa waathiriwa wakubwa ukatili na unyanyasaji. Na Bi Florence Machio, afisa wa shirika la Equality Now, anaungana nasi kwa njia ya simu. Bi Machio, habari ya jioni.
Salama ya kwako.
Nashukuru niko mzima. Pengine ungetupatia picha kidogo ya hali ilivyo hivi sasa kuhusiana na ukatili au hivi visa vya unyanyasaji vimeongezeka kwa kiasi gani?
Ripoti tunazopata kutoka kwa serikali pia ni kwamba visa hivi vimeongezeka tangia tarehe 16 mwezi wa 3, vimeongezeka mara tatu.
Kumaanisha kwamba mwaka jana wakati kama huu kesi hizo hazikuwa kiasi hicho. Kwa hiyo zimeongezeka mara tatu. Pia tukimsikiza huu director wa Public Prosecution amesema kwamba kati ya kesi zote ambazo wamepokea kuanzia tarehe 16, na hiyo ni wiki jana, ni kesi zote za uhalifu, kesi 40, asilimia 41 ya kesi hizo zote ni za unyanyasaji wa kijinsia.
Naam, je, Bi Machiu, tuna taarifa zozote za kwa nini kuongezeka huku kunahusishwa na nini haswa?
Kwa kawaida wanawake, watoto wananyanyaswa kijinsia. Lakini kesi hizi zimezidi kwa sababu sisi wote haturuhusiwi kutoka nje. Na watu ambao walikuwa wanaenda kazini hawaendi tena. Watu ambao kuna watu wamepoteza kazi, kuna watu hawajui watatoa chakula wapi. Kwa hiyo naweza kusema kuna stress nyingi tu. Alafu pia ina kwa kawaida, kama kwa mfano wewe unge au mimi nikipigwa na mume wangu, kwa kawaida ningekimbia